Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Zari ndo ameingia ndani ya Baby Shop muda huu akiwa na timu yake, watu wengi na waandishi wa habari kama kawaida yetu, tukimfuata Zari nyuma nyuma kuhakikisha kabisa tunaipata hii content vizuri. Huyo ndo Zari the Boss Lady kutoka South Africa, mwanadada Mganda amekuja Tanzania kwa ajili ya kufanya kitu kwa ajili ya watoto na wanawake kina mama. Eh bana, dondosha chini kwenye comment tuambie wanawake wote walioko Tanzania hapa, Maslay Queen na mababy mamas. Wanawake wengi tayari wangeweza kuchukua hii nafasi, lakini amepewa Zari the Boss Lady. Unadhani ni kwa nini? Labda ni kwamba anajituma sana au kuna upendeleo umefanyika? Lakini hiyo si sababu ya sisi kuwa hapa. Sababu ya sisi kuwa hapa ni kukuletea shughuli hii nzima inavyokwenda kuanzia mwanzo mpaka mwisho inavyomalizika. Kwa hiyo hakikisha una subscribe na kuendelea kutufollow ili uzidi kupata ma updates kama haya. Yule pale ni Zari the Boss Lady. Unamuona in live akiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam Mlimani City ndani ya Baby Shop.
Tunashukuru sana wote kwa kufika hapa. Nataka kusema jamani, habari za mchana. Habari za mchana mabibi na mabwana. Tunashukuru sana. Habari za mchana mabibi na mabwana. Tunafurahi sana na tunashukuru sana uwepo wenu hapa siku ya leo. Sisi kama familia ya Softcare kwa kweli tumefarijika sana. Ningependa kumkaribisha Zari the Boss Lady aongee maneno machache kuhusu Softcare na kuhusu Baby Shop, alafu tutaendelea.
Asante, habari zenu mabibi na mabwana. So vile mnajua mimi ni brand ambassador pia wa Baby Shop na watoto wangu Dylan na Tifa. Ndio maana we decided to have this here. Ndio maana tuko hapa Baby Shop Mlimani. So nawashukuru sana Baby Shop to give us a chance kuwa hapa na tufanye kazi zetu za Softcare. Na vile mnajua mimi ni brand ambassador tena wa Softcare diapers. So that's why tumeingia hapa tugawe kidogo pads, tugawe pampers kwa mama, yani tugawe whatever kids we see manufacturing. Nawashukuru sana sana, thank you so much for coming here kunipokea, and I hope we can keep the spirit and the relationship. Asanteni.
Pesa. Hamna private patients. Unfortunately, it's gonna be work related. Kabisa soft care. Hamna private patients.
Work related lipo swali.
But that was such an experience. Unajua mimi nimetokea kwa background where I've been very privileged. Nikizaaga nazaa kwenye private international hospital. Sasa ndio nimefika pale, yani nimeumia kidogo. The situation wa mama wengine wamekaa chini, wengine yani wamelala kabisa chini. Situation pale, yani naomba watajiri wote wa Tanzania, if you can do something about that hospital. Mimi naongea kama sitaki kuzaa mtoto wangu alafu najikuta kwenye situation enye nimeona wamama wamekaa pale. It's not good. Sasa naomba tuungane mkono and we do something about that. It wasn't good. Inaonekana hata vitanda vyenyewe havitoshi. Yani it was very, very sad. I don't want to be, it was really sad.
Okay, ukipewa nafasi labda serikalini kufanya chochote kwenye Wizara ya Afya, labda ungeweza kufanya kitu gani?
That's a little bit too deep Swahili.
Okay, if you get a chance maybe to have a chance to work with the Minister of Health and all in TZ, what you would do?
Yeah. If I get a chance to work with the Ministry of Health in Tanzania, I think I would start campaigns where we would say donate for a hospital or a better place for labor ward. Tunaanzisha kampeni yani donate. Hapo ndio tunaomba wananchi, if you can, hata ukidonate 1,000 hata 500, unajua hizo pesa wananchi wa Tanzania ni wengi, they are more than 50 million. So kila mtu akitoa hata 100, do you know how much money that is? It definitely improves the situation. So that is how I would work with the Ministry of Health in Tanzania.
Okay, do you have anything maybe to embrace in Tanzania because you have the biggest fans in Tanzania?
Yeah. There's nothing so much for me to say because I'm out of words. I'm overwhelmed. The love here is so big, it's so real, it's so beautiful. Yani, I don't know. Nawashukuru sana. And I will never take that for granted. Nawashukuru. Thank you.
Okay, thank you so much.
Zari, I have a few questions, just one.
Okay.
Okay, we as you said before, your kids.
Oh.
As you said before, your kids, Tiffah and Nillan, are also brand ambassadors of Baby Shop, but you've just come alone. Why not with them?
Leo sio kazi ya Baby Shop. Nimetumia hii fasi ya Baby Shop because we are part of the family ya Baby Shop. Lakini hii kazi kabisa sio ya Baby Shop. Nimetumia fasi because mimi pia ni brand ambassador. Nikasema what other better way to do this at Baby Shop?
So if there's any next time that Baby Shop will be included, that means
Yeah. Lazima watakuja. Why wouldn't they? Lazima watakuja.
Okay, asante sana.
Yes. Asante.
Okay.
Yes. Oh yeah, definitely.
Okay, tunawashukuru sana. Zoezi litakalofuata sasa hivi, ameshaongea kidogo, mmemuuliza maswali yenu amejibu. Zoezi litakalofuata sasa hivi atagawa zawadi. Tunaomba kina mama mliokuja na watoto kwa ajili ya kupata zawadi tafadhali. Kina mama mliokuja na watoto.
Sina picture, una video? Una video? Sasa ukinipe video. Sijui hata kama
Listen, with the babies, they don't let them in.
This is my wife.
Hello. Thanks, how are you? Oh, thank you.
Okay, sawa. Wanakuja?
Thank you.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.